Jukumu letu baada ya Novemba, baada ya tarehe 28, kama serikali ya Chadema, jukumu letu ni kurudisha uhuru, uhuru wa wafanya biashara kufanya biashara zao kwa amani. Tunahitaji kurudisha haki, haki ya kila mmoja kufanya shughuli zake, ikiwemo vyama vya siasa. Hatutoizuia CCM kutumia haki yake kufanya siasa zake kama chama cha upinzani, hatutokizuia. Tunataka turudishe haki ya dhamana. Haiwezekani leo eti tuna kesi zisizokuwa na dhamana. Kesi zote za madai za jinai, kesi yoyote, hata kama ni mtuhumiwa, hata kama ni mfungwa, awe na haki ya dhamana wakati wowote. Sasa tunataka turudishe haki kwa wafanyabiashara. Utamaduni wa kutoza kodi kwa makadirio ya macho chini ya Rais Lissu marufuku. Tunataka vijana wajishughulishe na shughuli za kiuchumi zozote wanazozitaka. Tunauza kwacha tuuze, tunauza dola tuuze, tunauza shilingi tuuze, isipokuwa huo umeipata kihalali. Kama umeipata kihalali, uza. Biashara itafanyika Tunduma, kodi haitotozwa kwa macho Tunduma, kodi itatozwa kwa sababu tunataka haki. Tutaangalia mahesabu ya kumbukumbu ya uzalishaji na mauzo kwenye eneo la biashara na sio kukadiria kwa macho. Sawa sawa, ndugu zangu, tunataka haki kwa watumishi. Watumishi wamenyimwa mishahara, wamenyimwa nyongeza ya mishahara miaka 5. Na ndio maana ninataka niwaambie, nchi hii kila mmoja ana jambo lake, na jambo hili anasubiri tarehe 20. Tunakwenda kufuta sheria inayoipa mamlaka TRA kuchukua akaunti za mfanyabiashara na kunyang'anya fedha za mfanyabiashara, na mfanyabiashara asiwe na haki ya kuzungumza popote. Sheria hiyo ni pamoja na sheria ya huduma ya vyombo vya habari iliyotungwa wakati wa serikali ya Rais Magufuli kuvizuia vyombo vya habari visiseme na kutuzuia Watanzania tusiseme. Sheria hizo kandamizi, ikiwemo na sheria ya takwimu na sheria ya makosa ya mitandao ya jamii. Ni sheria hiyo ni sheria inayotungwa kwenye serikali isiyoheshimu watu wake na isiyoheshimu mamlaka.